Habari njema rafiki wa Mwalimu Deogratius Kessy, karibu sana rafiki yangu katika chaneli yetu ya Mwalimu Deogratius Kessy. Karibu kwenye kipindi chetu cha Ongea na Mwalimu Deogratius Kessy, na leo tutakwenda kujifunza kuuza ni ubinadamu. Kama tunavyojua kwenye maisha, kila mtu kwenye maisha kuna kitu anauza. Ni wauzaji wazuri ndio wanaopata mafanikio makubwa. Hakuna mtu ambaye hauzi. Ili hela iingie mfukoni, lazima uwe kuna kitu umeuza, iwe umejiajiri, umeajiriwa, una ajira au yaani kwa chochote kile unachokifanya lazima uuze ili hela iingie mfukoni. Hakuna mtu yote anayeingiza fedha mfukoni bila kuuza. Kwa namna yoyote lazima uwashawishi watu wengine uweze kuuza kile kitu ulichokuwa nacho. Aidha uuze ndio hela iweze kuingia mfukoni. Kwa hiyo kila mtu kwenye maisha ni muuzaji, na anayesema kwamba yeye sio muuzaji, sasa naweza kushangaa, je, fedha imeingiaje kwenye mfuko wake? Kwa hiyo kila mtu kuna kitu anauza. Kuuza ni ubinadamu. Zana ya kuuza ni ubinadamu. Hata mwandishi wa kitabu cha To Sell Is Human ambaye amesema kwamba kuuza ni ubinadamu. Kuuza ni ubinadamu. Kwa nini kuuza ni ubinadamu? Kuuza ni ubinadamu kwa sababu kila mmoja wetu anategemea kitu fulani kutoka kwa mwenzake ili kupiga hatua kwenye maisha yake. Unaweza kupata kile unachotaka kutoka kwa wengine kama utaweza kuwa na ushawishi mzuri kwao. Na ili kuwa na ushawishi ni lazima ujue mbinu na misingi sahihi ya mauzo. Kuna vitu ambavyo unapaswa kuvijua kwenye maisha yako ili uweze kuwa muuzaji bora kabisa kuwahi kutokea. Na zana ya mauzo, kila mtu akifanyia kazi, basi kila mtu ataweza kufanikiwa. Watu wengi wana bidhaa, watu wengi wana huduma mbalimbali, lakini huduma hizo hazijulikani kwa sababu hawazitangazi, na kama hawazitangazi haziwezi zikauzika. Unaweza ukawa na kitu kizuri, lakini kama huwezi kuuza, basi hakuna hela yoyote itakayoweza kuingia kwenye mfuko wako. Ili hela iweze kuingia kwenye mfuko wako, unapaswa kuwauzia watu wengine kile unachouza, iwe ni bidhaa au huduma. Rafiki yangu, unauza nini? Je, watu wako wa karibu wanajua kile unachokifanya? Je, dunia inajua unafanya nini? Kwa hiyo ili uweze kuuza zaidi, lazima watu wengi zaidi waweze kujua kile unachokifanya. Duniani tuko watu zaidi ya bilioni 7. Je, kwenye watu bilioni 7 wewe unafahamika na watu wangapi? Yaani kadiri unavyofahamika zaidi ndivyo unavyotengeneza wigo mkubwa wa kuweza kuuza kwa watu wengi zaidi. Chukulia mfano kama Facebook. Facebook ipo duniani kote na anauza karibu kwa watu wote duniani. Watu wengi wanatumia Facebook na anauza, ndio maana anazidi kuwa bilionea. Na wewe jipime, je, unauza nini kwenye mtaa uliokuwepo? Watu wangapi wanaifahamu bidhaa yako? Watu wangapi wanafahamu huduma unayoifanya, biashara unayoifanya? Je, wilaya uliokuwepo, mkoa, ni wangapi wanaoifanya? Kwa hiyo unapoona tunajiweka katika mtego kwamba watu wengi hawajui kile tunachokiuza. Kuuza ni ubinadamu. Biashara ndio ilikuwepo enzi toko enzi na enzi. Ajira ni vitu ambavyo vimekuja tu baada ya mapinduzi ya viwanda kuwepo, na kuwepo kwa ajira haijazidi zaidi hata miaka 200 tokea ajira ziweze kuanzishwa. Kwa hiyo kwamba tunaona biashara ni asili ya binadamu, ujasiriamali ni asili ya binadamu. Kwa hiyo kuuza ni ubinadamu, kila mmoja wetu ni muuzaji. Sasa rafiki yangu, kama unafanya biashara, umeajiriwa au huna kitu cha kufanya, basi Ili uweze kufanikiwa, unapaswa kujifunza sayansi na sanaa ya kuwa muuzaji bora kuwahi kutokea. Unapaswa ujifunze mbinu bora za kuwa muuzaji bora. Unapaswa kutengeneza mahusiano mazuri na wateja wako ili uweze kuuza zaidi. Nina habari njema sana leo rafiki yangu, kuna upate package ya vitabu vya mauzo. Package ya kwanza ni kitabu cha chuo cha mauzo. Kwenye kitabu cha chuo cha mauzo utajifunza sanaa na sayansi ya kuwa muuzaji bora, na package ya pili ni kitabu cha mauzo ni mahusiano. Kwenye kitabu cha mauzo ni mahusiano utajifunza namna ya kujenga ushawishi na kulinda mahusiano yako na wateja wako na kuwafanya wako milele. Kumbuka, binadamu tunanunua kwa watu tunaowajua, na hivyo kitabu hiki kitakusaidia wewe kuweza kujenga mahusiano mazuri na watu, kujenga ushawishi na kuweza kukubalika zaidi. Tuna kitabu cha mauzo ni raha. Kila mtu anapenda raha kwenye maisha yake, na raha ni pale fedha inapoingia mfukoni. Kupitia kitabu cha mauzo ni raha utajifunza namna ya kufanya mauzo yako na namna ya kukamilisha wateja na fedha kuingia mfukoni. Vile vile tuna kitabu ambacho ni mauzo ni huduma. Kila kitu tunachokifanya ni huduma. Kupitia kitabu cha mauzo ni huduma utaweza kuwahudumia wateja wako vizuri na wakanunua zaidi na ukaongeza mauzo. Vile vile tuna kitabu cha mauzo ni mchezo wa namba. Kila kitu kwenye maisha ni mchezo. Tunaona kwenye mpira wa miguu kuna wachezaji 11 na kila mmoja anacheza namba yake. Na wewe kwenye biashara yako unapaswa kujua biashara yako vizuri, unapaswa kujua mchezo wa biashara yako, uzijue namba zako vizuri ili biashara yako iweze kwenda vizuri na kwa uhakika. Rafiki yangu, kama unataka kuongeza mauzo yako mara mbili, kama mauzo kwako ni changamoto, una bidhaa lakini hauzi, hakuna mauzo, una mauzo duni, basi habari njema ni kwamba karibu tufanye kazi pamoja kupitia chuo cha mauzo na kupitia zana tulizokuwa nazo. Tunazo mbinu zitakazoweza kukusaidia wewe kufanya mauzo zaidi. Kufanya mauzo zaidi, utatoa huduma bora na mauzo kwako yatakuja kuongezeka. Kama unataka kuwa muuzaji bora, kama unataka kuuza mauzo zaidi, kama unataka watu wa kuone kwamba wewe ni mtu ambaye unauza sana, mpaka watu watakwambia bwana, huyu jamaa ameshindikana, anatumia kizizi. Sasa ili uweze kuonekana wewe ni muuzaji bora kutokea na kama vile unatumia kizizi, karibu ufanye kazi na chuo cha mauzo. Chuo cha mauzo ni programu ambayo inasaidia biashara kuweza kukuza mauzo mara mbili zaidi. Programu yetu ni ndani ya mwaka mmoja. Karibu ufanye kazi na sisi. Kwa mwezi ada ni shilingi 50,000. Na ili uweze kuwa kwenye programu hii unapaswa kwanza uwe na kitabu muhimu, kitabu ambacho ndio mwongozo wa programu yetu, kitabu cha chuo cha mauzo. Unapokuwa na kitabu hiki, basi unaingia kwenye huduma ya chuo cha mauzo na unalipa ada ya shilingi 50,000. Tuna kwenye chuo cha mauzo unapata yafuatayo. Jumatatu unapata mafunzo ya maendeleo binafsi, Jumanne unapata mafunzo ya usakaji, na Jumatano unapata mafunzo ya ukamilishaji wa mauzo. Tunajua biashara nyingi zinashindwa kukua kwa sababu ya kukamilisha, hawakamilishe wateja. Kukamilisha wateja na mteja kununua, ndipo biashara ndio biashara inaingiza fedha. Na kwenye usakaji, usakaji ndio pumzi ya biashara. Usakaji ndio pumzi ya biashara. Ili biashara iweze kuendelea, lazima iendelee kupata wateja, waweze kuendelea kuongezeka. Na kwenye maendeleo binafsi, huwezi kuwa mtu bora kama wewe mwenyewe huwezi kuwa bora. Huwezi kuwa bora kwenye mauzo kama wewe mwenyewe hauko bora. Kwa hiyo hapo utapata mafunzo ya wewe kuweza kuwa bora, na siku ya Alhamisi utapata mafunzo ya uhudumiaji. Ili upate kile unachokitaka kutoka kwa wengine, lazima uwape kile wanachokitaka. Kwa hiyo ukijiunga na chuo cha mauzo utapata mafunzo ya uhudumiaji, na Ijumaa utapata masomo ya ufuatiliaji. Rafiki yangu, fedha zimejificha kwenye ufuatiliaji. Kama ukiweza kufuatilia wateja wako vizuri na kupitia chuo cha mauzo utafundishwa namna ya kufuatilia, kwa sababu fedha zimejificha kwenye ufuatiliaji. Na Jumamosi utajifunza ushawishi. Kwenye maisha hupati kile unachostahili, bali kile unachokipambania, kile unachoshawishi. Yani kile unachokishawishi ndicho unachokipata kwenye maisha yako. Vitu vyote umevipata ni kwa sababu ya ushawishi. Kwa hiyo hivyo maeneo yote sita hayo unayapata kwenye chuo cha mauzo kwa shilingi tu hiyo hiyo 50,000. Vile vile unapata ufuatiliaji wa karibu, unapewa mfumo wa kufuatilia wateja ambao ni mfumo wa CRM, Customer Relationship Management. Kwa hiyo unapokuwa katika chuo cha mauzo unapata yote hayo, unapata ufuatiliaji wa kila siku, unapewa programu ya kufuatilia mauzo yako kila siku na kila wiki. Utafuatilia mauzo yako ya kila siku na ya kila wiki. Vile vile unakuwa na mkufunzi anayekufuatilia kwa karibu kuhakikisha maendeleo yako ya mauzo yanakuwa vizuri. Utatembelewa kwa wiki mara moja, lakini pia utapigiwa simu mara moja, na kila siku utafuatiliwa kupitia ripoti yako kadiri inavyokuwepo. Rafiki yangu, haya yote unayapata chuo cha mauzo na sio sehemu nyingine. Karibu tufanye kazi kwenye chuo cha mauzo. Programu hii watu wengi wanaipenda na nafasi ni chache. Tumebakiza nafasi chache za watu wachache ambao wamejitoa kweli na wako serious. Usiombe maombi haya ya chuo cha mauzo kama wewe haupo serious. Tunataka watu ambao wapo serious, tutaweza kufanya nao kazi na tukakuza mauzo mara mbili. Kwa hiyo kama unahitaji kukuza mauzo mara mbili, karibu tufanye kazi pamoja na kupata huduma hii ya chuo cha mauzo. Wasiliana na mimi Mwalimu Deogratius Kessy kwa namba 0717 10 15 05. Ni mimi Deogratius Kessy, ni makamu mkuu wa chuo cha mauzo. Kwenye chuo cha mauzo tupo mimi Mwalimu Deogratius Kessy, makamu mkuu wa chuo cha mauzo, na mkuu wa chuo cha mauzo kocha Dr. Makerita Amani, pamoja na mkufunzi Lakius Robert, ambapo tupo tunasaidiana kwa pamoja kufanya maisha yako ya biashara yako kuwa bora zaidi. Jifunze kuwa mtu bora, hata kama una biashara, njoo ujifunze, utajenga ushawishi mkubwa na kwenye maisha kila mtu ni muuzaji. Kwa hiyo kupitia programu hii itakufanya kuwa bora zaidi. Usiache kufanya maamuzi sasa ili uweze kuwa mtu bora kuwahi kutokea, kuwa muuzaji bora kuwahi kutokea. Vitabu vyote vya mauzo, kitabu cha chuo cha mauzo shilingi 30,000 na hivi vingine, mauzo ni raha, mauzo ni mchakato wa namba, mauzo ni mahusiano, mauzo ni huduma, unavipata kwa shilingi 20,000. Ukiwa Dar unaletewa hapo hapo ulipo rafiki yangu, na ukiwa Arusha unaletewa vile vile hapo hapo ulipo. Ukiwa mkoani unatumiwa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, vitabu vitakufikia popote pale ulipo. Ni wewe tu kuweka oda yako sasa kwa namba 0717 10 15 05 tukuletee kitabu chako na kupata huduma ya chuo cha mauzo. Asante, karibu tena kwenye chaneli yako ya Mwalimu Deogratius Kessy, kipindi cha Ongea na Mwalimu Deogratius Kessy. Kumbuka kusubscribe ili uendelee kupata mafunzo endelevu kila siku. Usisahau kumshirikisha rafiki yako mmoja tu unayempenda ili naye aweze kunufaika na maarifa haya mazuri kama ulivyoweza kunufaika wewe. Asante, kwa heri na karibu tena rafiki yangu, nakupenda sana.